Rafiki yangu Afande Kimaro, habari za jioni.
Kama unavyoziona ni njema kabisa, sijui za kwako.
Sasa bila kupoteza muda Afande Kimaro, unakumbuka juzi hapa aliletwa mfungwa mmoja hivi akawekwa jela, anaitwa P Diddy. Nadhani unakumbuka, sio mgeni, maana wewe mwenyewe ulishasikia stori zake. Sasa anatakiwa kupelekewa chakula na sisi ndo tunatakiwa kufanya hivyo. Sasa hapo utakuwa mpelekee wewe chakula, ni oda hiyo, unajua eh?
God have mercy upon us.
Sasa usimpelekee wewe chakula. Kwa nini sasa unanisakazia mimi? Kwani wewe uweze kupeleka chakula? Haya masuala ya kuangalia vyeo humu ndani na vyenyewe hivi bwana. Yaani sawa ndio kumpelekea chakula ndio, lakini sasa si yule si ni P Diddy jamani, lakini kwani akiachwa na njaa kama siku 4 hivi, si atakuwa tayari ameshaondoka duniani? Si mumwache, kwani shida ni nini? Hiyo wenyewe mnajua kwanza mtu mwenyewe wa mafuta. Mtu mwenyewe futa yule. Alafu eti mtu apelekee chakula. Na kama tutapeleka chakula basi tuwe wawili. Twende basi tupeleke. Kwani lazima nipeleke mimi peke yangu?
Sasa Afande Kimaro, nani anafanya kazi zingine huku? Wewe ndio unatakiwa upeleke. Yaani hiyo ni oda imeshatolewa, alafu na mimi pia niko juu yako bwana. Tuelewane bwana. Mimi na wewe ni marafiki sawa. Lakini kuna kupeleka chakula hapo lazima chao kitumike. Mi nimekuzidi humu. Hiyo hiyo kidogo nilokuzidi ndio hiyo hiyo nakwambia sasa. Wewe ndio utakuwa upeleke chakula. Uhakikishe amekula mchana, amekula jioni na usiku. Afu ile selo aliyowekwa ile, unajua kuna time fulani inazima taa. Kwa hiyo usiku jitahidi kuwaiwai mapema kabla giza lijakolea. Maana si unajua unaweza ukajikuta amekaa kwa mbali hivi anakuambia ingia umpelekee kwa ndani. Kwa hiyo sasa wewe jipange tu, utajua jinsi gani ya kufanya.
Sasa mtu mwenyewe ni mwehu kiasi hicho, mnamhudumia hudumia eti mchana, asubuhi na jioni. Yaani mtu mwenyewe ni mtu wa mshenzi mshenzi afai firahuni, eti tumpelekee chakula mchana, jioni na asubuhi. Amekuwa ni nani, ni selo wa bibi yake hii, eh? Kwani mimi ni mke wake? Kwanza itakiwa awe anahudumiwa na demu wake hapa, mletee chakula. Mimi ni demu wake. Pumbavu zenu. Yaani samahani mkuu, nimetukana. Naomba uniwie radhi. Lakini ili swala la kumhudumia mtu asubuhi, mchana na jioni ili mtakuwa muliangalie tena. Huyu mtu kama huyu anatakiwa ale jioni tu. Asubuhi na mchana yeye apumzike. Kwani ni lazima ale? Kwani ni selo ya bibi yake? Kwani hapa ni ngoja niangalie namna ya kumpelekea chakula. Alafu mbona wewe P Diddy wamekuweka kwenye hii selo ambayo hamna hata mtu mwingine unaikaa naye? Aha, afu nimekumbuka wewe kweli hufai kuwekwa na mtu yoyote. Pumbavu. Nilikuwa nimesha sahau. Najiuliza maswali, eti nimefika kwenye hiki chumba. Mbona hiki chumba kiko empty hivi? Amekaa tu mtu mmoja hapa amekula cheni. Alafu amekaa kibishobisho humu ndani. Mimi nikajiuliza maswali nikasema, ni kwa nini? Kumbe nimejisahau ni mzee wa futa. Haya, chakula hicho nimeshakupa hapo, uendelee kula.
Hey yo man, mbona umenipa chakula alafu umeishia nje bwana? Hebu ingia basi. Kwani huko kwenu hamna kuhudumia wageni vizuri? Come on man. Ingia basi ndani hapa tuongee, hata tupige story man. Huoni bedi hili hapa liko pembeni hapa ni kubwa, tunaweza tukakaa pamoja. Hey yo, pita basi ingia.
Wetin be this? Wetin be this?
Afu ukarimu wa wageni unatakiwa uingie ndani mle pamoja. Kwani msosi wewe huwezi kula? Come on man, ingia basi ndani tupige story man. Nimekaa muda mrefu ndani niko peke yangu mwanangu, mpaka domo unaanza kutoka harufu nini? Yaani sina nataka kuongea naye. Come on. Ingia basi tupige story mbili tatu basi. Come on. Hamna jambo lolote linalotendeka bwana. Mimi saizi nishajirekebisha. Ingia.
Umejirekebisha ya nyokwe. Wewe kipindi unadhani mimi sielewi hizo mbinu zako? Mimi ninaelewa vizuri mno kimama mbwinyo wewe. Eti niingie humo ndani. Unadhani mimi ndo wale wa kuambia eti uje huku juu tuangalie movie? Wewe mimi niweze kunipata kirahisi, pumbavu zako. Hebu mtizame kule na hilo bichwa lake lilivyokaa. Bichwa mchongoko tazani treni ya mama Kizimkazi. Hebu kaa kimya kule tena usinizoee. Achana na mimi kabisa. Wewe unadhani nitaingia humo ndani selo? Wewe shenzi nini? Wewe unafikiria hii selo? Kwanza saizi yenyewe ni jioni jioni hapa, nimechelewa kuleta chakula hapa, taa anaweza kazima saa yoyote. Muangalie kule. Wewe unawezekana hata mikono yako tu yenyewe inateleza teleza kama Baby Jones. Onyesha nkati hiyo mikono yenyewe inawezekana imejaa mafuta huko juu yakatiririka ukaniweka futa wewe. Nina wasiwasi sana na tena hapa nilipo yenyewe, ngoja niondoke zangu haraka sana. Shenzi kabisa wewe.
Hey man, basi kamlete mfungwa mwingine basi tukae wote babu. Mbona mnaniacha peke yangu? Huu ni uonezi babu, eh?
God have mercy upon us.
Haya mambo mengine ya kizamani bwana, mtu anaweza akajirekebisha kaacha. Come on, ingia bwana tule chakula basi. Okay, fine. Kama usikii njaa, basi ingia tu hata tupige story, unipe company nini au kama vipi nini. Cheki basi yule, kuna yule askari mwingine nilimuona pale ana vindevu ndevu mustache fulani hivi, ana sauti nzito nzito, ile sauti yake naielewa sana. Kamwambia basi namsalimia, alafu
Mwambie aje basi na yeye basi alete chakula next time, sawa? Kwa kipulunyu mabwinyo kweli nimeamini Firauni ni Firauni tu na uweze kubadilika. Yaani bado unaendelea kusema kwamba eti sauti nzito eti umeielewa. Yaani wewe yule mwanangu ana mustachi zile tena mustachi zenyewe hata hazihudumii zimepauka. Mustachi utasani sijui anachomeka sura kwenye nani kwenye mashine ya kusagia unga. Alafu eti wewe unasema eti umezielewa. Umeelewa nini sasa pale? Mtu mwenyewe ana sauti mbovu inakwaruza utazani anakunywa gongo. Alafu eti wewe unasema eti unamuelewa. Umeelewa sauti gani sasa pale? Kweli Firauni Firauni tu. Hebu ngoja nijiondoke zangu kwanza nikamwambie na huyo mwenzio kwanza kwamba mmemisiana. Inawezekana labda maybe wote wenyewe mnatumia futa. Kwanza nikamwone huyo komba kwanza ni mchane.
Ehe, haya nipe taarifa vipi huko?
Shoga yako amekumisi sana.
Unasemaje wewe? Shoga yake nani?
Mbona shoga yako umjui? Si huyo P Diddy? He, si nimefika kule ananiambia eti amekumisi eti amemisi huyo mustache wako na sauti yako. He, sasa saizi anasema eti raundi ya pili ambayo chakula itapelekwa asubuhi, mchana na jioni. Umpelekee wewe, mmemisiana na ukifika pale uingie ndani mkae chini mpige story. Anasema eti amemisi sana sauti yako. He, simeshakuwa mashoga saizi. Ndo amekumisi huko. Na inawezekana basi ukienda ukatafute Baby Jones uende nayo maana na yenyewe pia atakuwa ameimisi.
Yaani huyo Firauni analetea upumbavu mimi sasa nitamuonesha shughuli yangu. Nitapeleka kati kati ya gereza kule kwenye giza kule. Kuna chumba kimoja kina giza hata taa hamna kule. Hata taa ikiwashwa haiwaki na hata ikizimwa haieleweki kama imezimwa. Yaani ni giza saa zote. Na huko huko ndo atakokuwa anapelekewa chakula na huko huko ndo atakuwa akiishi. Siwezi tena kumwacha kwenye mwanga huyo. Yaani huyo mshenzi. Sasa ndo nitamuonesha shughuli yangu anijui vizuri.
Si ni shoga yako, si mshakuwa mashosti. Huko huko kwenye giza huko mpeleke, mtakuwa mmepelekeana chakula. Tena ndo vizuri kabisa huko, mpeleke huko katikati, mtokomeze huko kwenye giza huko katikati kabisa huko ya gereza huko. Yaani huko ndo kuzuri huko. Mkipelekeana chakula huko hata tutakuwa tuwaoni kwenye kamera, hata tuwaoni popote, yani hata tukikaa huko ndani, hata tuelewi kwamba mnachokitekeleza ni nini. Mpeleke, mmemisiana sauti zenu huko tena mkisikilizana sauti na hizo mustache mkiangaliana. Sasa sijui mtakuwa mnaangalianaje maana ni giza. Lakini huko kwenye giza huko sasa huko hata tuangaike kuzima taa. Huko huko mkiwa mnapelekeana chakula ndio mtakuwa mko huko mnaishi vizuri. Maana naona hapo ushamuhuehuka na wewe pia. Unampeleka mtu kwenye giza kama yule. Tu mwenyewe kutumia futa afu unamweka kwenye giza. Nani anampelekea chakula sasa? Nategemea mimi ndo nitapeleka. Mpeleke kwenye giza afu utaona shughuli yake.
Niko nimesahau yule simpeleke kwenye giza yule. Kwenye giza yule atakuwa Firauni zaidi yule. Basi namwacha hapo kwenye mwanga hapo. Ile chakula atakuwa ingiziwi ndani. Atakuwa namwekea kwenye mlango hapo hapo. Hamna kumpeleka kwenye giza, nishairisha. Wewe Kimaro jiandae tu kuendelea kumpelekea chakula bwana. Hiyo ni oda, mimi ni mkuu wako, sawa?
Sawa afande, lakini kumbuka amekumisi. Kwa hiyo jiandae na wewe siku moja angalau mpelekee chakula mpige story. Kaniambia kabisa amekumisi. Kwa hiyo kumbuka tu ni shosti yako na ni shoga yako, mpelekeane chakula pia mpige story.
Kimaro jiheshimu Kimaro, umechoka kazi eh?
Basi yaishe, maana naona sasa ushaanza kunitishia na kazi yangu. Basi yaishe, maana huu ni ugali wangu sasa, watoto wangu watakula wapi? Basi baba, nitaendelea kumhudumia, nitampelekea chakula, sitaingia ndani. Lakini na hizo mustache zako ukazitoe sasa, maana naona anaziangalia angalia, alivyokuja hapa alikuwa anaziangalia angalia na anaziangalia angalia, labda bibi anazimisi. Sasa zitoe basi na wewe. Unakaa na mustache utazani ni kambale. Kazitoe hizo mustache zako, zipunguze hata kidogo zieleweke.